Moja kati ya stori ni kuhusu Mwijaku kuonyesha mjengo wake mpya. Tunaona bonge moja la nyumba ambalo lipo kule Kigamboni. Sasa leo timu nzima ya Leo Tena ilienda kwenye mjengo wa Mwijaku na show imefanyika pale. Katika show, miongoni mwa watu ambao walikuwepo na kufanyia mahojiano ni mke wake Mwijaku. Sasa kulikuwa na maswali mengi muda mrefu kwamba mke wa Mwijaku anawezaje kuishi na Mwijaku? Yaani pia anawezaje kuyavumilia yale ambayo Mwijaku anayafanya? Of course mnajua tabia ya Mwijaku ikoje mtandaoni. Sasa msikilize hapa mke wa Mwijaku jinsi ambavyo amelijibu hilo. Najua wengi walikuwa wana hamu ya kujua kwa upande wa mke wake Mwijaku anachukuliaje kile ambacho mumewe anakifanya mtandaoni kila siku. Msikilize hapa alafu tuambie mtazamo wako ni upi.
Kwa inaulizwa kwenye mitandao ya kijamii na hasa Mwijaku anapofanya vile vituko vyake ambavyo leo mama pakatuambia kazaliwa navyo, imekuwa jamani, huyu kwani mke wake wanaishije? Ni moja kati ya swali kubwa sana ambalo tunakuwa tunaulizana, watu wanauliza. Tunataka kujua mnaishije kwa baadhi ya mambo ambayo anakuwa anayafanya. Anaweza akapiga makelele barabarani, kavua shati, anazunguka huku na huku, tunasema jamani, hivi mke wake anaishije? Hizo kwanza wewe mwenyewe unazipataga?
Naziona sisi zinakuwa kwenye mtandao naziona.
Kuna ambao wanakujia pia wanakuuliza, yani huyu ndo mumeo?
Hapana. Hapana. Yaani kwanza ni kujibu swali la kwanza, kwanza nazichukuliaje?
Wanaishije?
Ehe, hiyo kwamba tunaishije. Mimi Mwijaku mnamuona mtandaoni akiwa nyumbani anakuwa Mwemba, sio Mwijaku.
Anakuwa mwemba.
Huyo piga kelele kwa Mwijaku wake.
Yes.
Mambo yenu dharau dharau.
Yaani iko hivyo kwamba hata watu wanaotujua, ukisema mtu ambaye anatujua kwa nyumbani nani anaongea sana, watakwambia mimi hapa ndo naongea. Umeelewa? Yaani tofauti na anapokuwa nyumbani.
Okay.
Mtandaoni anakuwa karakta nyingine, nyumbani anakuwa na karakta nyingine. Kwa hiyo nyumbani, yani ile ya mtandaoni na mimi huwaga na enjoy kama watu wengine wanavyoenjoy.
Okay.
Yes, na nyumbani anakuwa ni mtu ambaye ndo mimi hapa nakuwa naye sasa, yule ambaye ni Mwemba ninayemjua mimi. Kwa hiyo ni mtu anakuwa na karakta mbili tofauti. Hilo la kwanza. La pili umeuliza?
La pili ndo umeshajijibu kwamba wewe wala watu wanakujiaga, yani ile kudiem kukwambia
Aha, no, hawanijii kwa sababu mimi nilivyojiwekea ni kwamba sikupi nafasi ya kuniuliza kuhusu mwanamume wangu.
Wewe.
Yes. Kuhusu maisha yangu ninavyoishi sikupi nafasi hata mzazi wangu. Yaani mimi ni naishi mimi, mume wangu, mtoto wangu.
Kwa nini umeweka hiyo utoi nafasi?
Kwa sababu kelele zingekuwa nyingi zingenivuruga.
Okay.
Yes, kwa mimi nadili na kichwa changu tu mwenyewe. Sitaki, yani sitaki mawazo ya watu wengi. Huyu angenishauri hiki, huyu shauri hiki, ningejikuta napoteza mwelekeo. Kwa mimi yes, kwa mimi nadili na kichwa changu kinavyoniambia nenda kulia, nenda kulia, nenda kushoto, nenda kushoto hivyo.
Maana mume wako na mambo mengi.
Kwa hata mtu akija akiongea, yani hata waje watu 10,000 waongee huko nje, hakuna atakayebadili nitachokuwa nimekipanga mimi. Yes.
Okay. Yani umeona kwa unachosema unasikilizwa na unachotaka unapewa.
Kabisa. Yaani atahangaika juu chini kifanyike, kipatikane hivyo yani.
Kwa mfano avyoenda China uliagiza nini?
Nilimwagiza vitu vingi, nilimwagiza vitu vingi, sio unajua wanawake.
Na vyote vimekuja.
Ameleta na vingine kaongezea ambavyo sikumwagiza pia kajiongeza au kavileta.
Kwa Mwijaku wewe hapa ni kitendo baada ya kauli.
Ni amri yani.
Wacha bwana.
Safi kabisa. Mwanamume anapotakiwa kuwa lakini vizuri, unamsikiliza mke wako. Ndio mwenzio, ndio msaidizi wake.
Anafanyaje fanyaje?
Yes. Sio mwanamume mwingine hana habari hapa anunue akitoka toka na Kariakoo kimwambia niletee kitu fulani na haleti.
Sijawahi kusafiri nchi
Huyo sasa.
nisimpigie simu kumwonyesha vitu dukani achague.
Anachokitaka.
Live.
Kwa hiyo kwa ufupi ni mwanamke ambaye anapewa kila anachohitaji kutoka kwa mume wake.
Na provide na kila anachoniomba najua hii mume wangu anaweza.
Okay.
Jana anakuomba ambavyo una uwezo nao.
Yeah, niko hivyo, yes. Naangalia kile ambacho najua kiko ndani ya uwezo wake, na nikiona hakiwezekani kwa sasa hivi namwambia tunaweza kusubiri kitafanyika hata wakati mwingine.
Mna mtoto Marishu yuko wapi? Ilikuwa ni vizuri pia wakati tunamalizana na tunataka kujua mnaishije kwa baadhi ya mambo ambayo anakuwa anayafanya. Anaweza akapiga makelele barabarani, kavua shati, anazunguka huku na huku, tunasema jamani, hivi mke wake anaishije? Hizo kwanza wewe mwenyewe unazipataga?
Naziona sisi zinakuwa kwenye mtandao naziona.
Kuna ambao wanakujia pia wanakuuliza, yani huyu ndo mumeo?
Hapana. Hapana. Yaani kwanza ni kujibu swali la kwanza, kwanza nazichukuliaje?
Wanaishije?
Ehe, hiyo kwamba tunaishije. Mimi Mwijaku mnamuona mtandaoni akiwa nyumbani anakuwa Mwemba, sio Mwijaku.
Anakuwa mwemba.
Huyo Piga kelele kwa Mwijaku wake.
Yes. Wewe.
Mambo yenu dharau dharau.
Yaani iko hivyo kwamba hata watu wanaotujua, ukisema mtu ambaye anatujua kwa nyumbani, nani anaongea sana, watakwambia mimi hapa ndo naongea. Umeelewa? Yaani tofauti na anapokuwa nyumbani.
Okay.
Mtandaoni anakuwa karakta nyingine, nyumbani anakuwa na karakta nyingine. Kwa hiyo nyumbani, yani ile ya mtandaoni na mimi huwaga na enjoy kama watu wengine wanavyoenjoy.
Okay.
Yes, na nyumbani anakuwa ni mtu ambaye ndo mimi hapa nakuwa naye sasa, yule ambaye ni Mwemba ninayemjua mimi. Kwa hiyo ni mtu anakuwa na karakta mbili tofauti. Hilo la kwanza. La pili umeuliza?
La pili ndo umeshajijibu kwamba wewe wala watu wanakujiaga, yani ile kukudie kukwambia
Aha, no, hawanijii kwa sababu mimi nilivyojiwekea ni kwamba sikupi nafasi ya kuniuliza kuhusu mwanamume wangu.
Wewe.
Yes. Kuhusu maisha yangu ninavyoishi sikupi nafasi hata mzazi wangu. Yaani mimi ni naishi mimi, mume wangu, mtoto wangu.
Kwa nini umeweka hiyo utoi nafasi?
Kwa sababu kelele zingekuwa nyingi zingenivuruga.
Okay.
Yes, kwa mimi nadili na kichwa changu tu mwenyewe. Sitaki, yani sitaki mawazo ya watu wengi. Huyu angenishauri hiki, huyu shauri hiki, ningejikuta napoteza mwelekeo. Kwa mimi yes, kwa mimi nadili na kichwa changu kinavyoniambia nenda kulia, nenda kulia, nenda kushoto, nenda kushoto hivyo.
Maana mume wako na mambo mengi.
Kwa hata mtu akija akiongea, yani hata waje watu 10,000 waongee huko nje, hakuna atakayebadili nitachokuwa nimekipanga mimi. Yes.
Okay. Yani umeona kwa unachosema unasikilizwa na unachotaka unapewa.
Kabisa. Yaani atahangaika juu chini kifanyike, kipatikane hivyo yani.
Kwa mfano avyoenda China uliagiza nini?
Nilimwagiza vitu vingi, nilimwagiza vitu vingi, sio sana yake.
Na vyote vimekuja.
Ameleta na vingine kaongezea ambavyo sikumwagiza pia kajiongeza au kavileta.
Kwa Mwijaku wewe hapa ni kitendo baada ya kauli.
Ni amri yani.
Wacha bwana.
Safi kabisa. Mwanamume anapotakiwa kuwa lakini. Vizuri, unamsikiliza mke wako. Ndio mwenzio, ndio msaidizi wake, yes.
Anafanyaje fanyaje?
Sio mwanamume mwingine hana habari hapa anunue akitoka toka ina Kariakoo kimwambia niletee kitu fulani na haleti.
Sijawahi kusafiri nchi
Huyo sasa.
nisimpigie simu kumwonyesha vitu dukani achague.
Anachokitaka.
Live.
Kwa hiyo kwa ufupi ni mwanamke ambaye anapewa kila anachohitaji kutoka kwa mume wake.
Na provide na kila anachoniomba anajua hii mume wangu anaweza.
Okay.
Jana anakuomba ambavyo una uwezo nao.
Yeah, niko hivyo, yes. Naangalia kile ambacho najua kiko ndani ya uwezo wake, na nikiona hakiwezekani kwa sasa hivi namwambia tunaweza kusubiri kitafanyika hata wakati mwingine.
Mna mtoto Marishu yuko wapi? Ilikuwa ni vizuri pia wakati tunamalizana na
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.